Mimi naitwa Mikaeli
Mikaeli nani?
Komba.
Ilikuwa kwaje bwana Mikaeli Komba? Unakumbuka tukio lilikuwaje?
Nilikuwa nimelala chini.
Mhm.
Sasa baadaye nikaja kusikia joto tu, joto joto joto. Sasa mimi nifikiri labda ni joto la kawaida. Baadaye nikaona kwamba ni moto. Pale ndo nikaamka, nikaanza kuvunja mlango kwenda nje.
Wewe ongea tu.
Ulipovunja mlango kwenda nje ndo ukafanyaje sasa?
Pale ndo nikaanza kuna kuja huko
Kuja kutoa taarifa.
Kwa nani sema? Kwa dada.
kwa dada
Huyu ndo dadako. Baada ya kufika hapa,
hapa, nikagongesha, nikafunguliwa mlango. Sasa aliponiona kwamba majeraha na majeraha, nikatiwa chumvi na sukari, alafu ikabidi nibaki hapa hapa, wao ndo walienda kwenda huko.
Kwenye ajali ya moto. Nije? Sababu gauni yenyewe si vizuri.
Fanya nenda tu we.
Ngoja nikabadilishe gauni.
Ah, we piga tu onekani. Mungu
dada, baada ya huyu kufika ilikuwa kwaje?
Baada ya kuja hapa,
Mm.
kakaangu akanigongeshea mlango, ilikuwa saa 8 ya usiku. Nikampokea, nikamuuliza imekuwaje kaka? Akasema kule nyumbani kuna ajali ya moto, watoto kule watakuwa washaanza kuteketea, sijui kama watoto wazima au wamekufa. Basi baada ya hapo tena mimi nikamchukua ndugu yangu hapa, nikachukua sukari na maji kidogo nikamwagia mwagia, nikatoka.
Toka na wewe.
Kuna kaka yetu mmoja naye sasa hivi kaenda kazini, akasema basi dada bitu alitoka waokoe watoto. Kakaangu kwa saa 8 usiku akachukua kisu, mimi nikachukua bisibisi, tukaenda mpaka huko. Tukafika kule akakuta mama nyumba hayupo, kuna mapolisi. Akasema kuna polisi lakini wameshaondoka. Nikamwambia sasa mimi niende humo ndani kaangalia watoto, akasema watoto wameenda wapi Temeke. Basi kwa sasa hapa inabidi muende polisi kule mkajieleze vizuri, ndio mpate mawasiliano vizuri kuhusu watoto. Nikamwambia sawa. Nikatoka hapa mpaka hapa nyumbani. Nikamwambia kaka, sabini wewe ujivute twende mpaka kule polisi ukajieleze vizuri. Akasema sawa. Tukatoka moja kwa moja mpaka polisi. Kule polisi nikuta mapolisi wawili, tukajieleza, akasema njooni, kuna OCD sijui wapelelezi yuko humu ndani. Basi tukaingia.